Ambapo mwanafunzi yote anayepata alama ya A basi huenda kwa upande fulani akatumiwa kuweza kuendesha uchumi, lakini humu nchini basi katika miaka ya nyuma basi imekuwa vigumu kuweza kutambua alama zile za A basi zimeweza kutoa mchango upi ama ziweza kutoa ubunifu upi, na hivyo basi likazua swali ni kwamba je, ni nani amezembea kazini au wanafunzi hao basi wanapohitimu basi ni vipi basi wakiwa wanasonga mbele kwenda katika vyuo vikuu basi ni vipi wanaweza kuwa wabunifu na kuweza kuwa wachumi na kuweza kuchangia katika kukua kwa uchumi wa Kenya. Hili ni swali ambalo wengi wamekuwa wakijiuliza, hasa wataalamu wa mambo ya uchumi na vile vile mambo ya elimu wamekuwa wakiwa wakizungumzia sana katika wiki hii. Kwa sasa basi na kuregesha studio kwake Wellingtone Nyongesa kwa taarifa zaidi za Afrika Mashariki. Mimi ni Francis Mtalaki.
Naam, asante sana Francis Mtalaki kwa tathmini hiyo ya kina. Na je, hisia za Wakenya ni zipi kuhusu hatua ya waziri wa elimu kulivunjilia mbali Baraza la Taifa la Mitihani? Tulipata kauli zao jijini Nairobi.
Kuiba mitihani, wanajiunga na vyuo vikuu mbalimbali. Unapata wale wanafunzi hawezi fanya kitu chochote tofauti, hawezi fanya jambo lolote geni, hata mitihani yao haipiti. Hivyo basi kufanya watu wengi wanasema campus graduates are half baked, lakini ni wizi ulianzia kule nyuma.
I kind of support the government to break it if they have something to replace it that is going to make the irregularities in our national exams less, or give a way forward on how they are going to curb the irregularities.
Tumekuwa na mambo mengi, watu mtihani unasema kwamba mtihani imeibwa na wao hawajibiki. So wameshindwa kuwajibika. Kwa hiyo tunasema kwamba watupilie mbali vile wamevunjwa, watu wapya waingie ili tuone kama unaweza fanya pia mambo mengine mapya pia.
Kuvunjwa kwa hii baraza la KNEC wakati huu haileti maana kamili, kwa sababu walikuwa wapi wakati mitihani ikiibwa?
Tusalie nchini Kenya ambapo limekuwa juma la fedheha kwa muungano wa upinzani nchini Kenya CORD baada ya tume ya uchaguzi nchini humo kutupilia mbali mpango wake wa kufanya kura ya maamuzi. Tume ya uchaguzi ilisema kwamba CORD imeshindwa kupata saini milioni 1 zinazohitajika kisheria kuhamasisha kura ya maamuzi. Aidha, IEBC ilisema kwamba CORD imehusika katika fedheha ya kugushi saini za wapiga kura. Kijana muungwana Nicholas Wambua amekuwa akifuatilia suala hilo kwa niaba ya makala ya Afrika Mashariki.
Wiki inayomalizika Kenya imeshuhudia madai na baadaye ubishi baada ya tume ya uchaguzi ya Kenya kutupilia mbali hati za muungano upinzani CORD za kutaka iandaliwe kura ya maamuzi nchini Kenya. Kilichoibuka ni tume ya IEBC kutoa ishara kwamba muungano wa CORD umehusika kwenye shughuli inayoonyesha kupenda njia za mkato kwenye harakati za kukusanya saini za Wakenya milioni 1. IEBC ilidai kwamba CORD imekusanya saini gushi kwa nia ya kupata kiwango kilichohitajika na tume huru ya uchaguzi na mipaka. CORD iliwasilisha saini milioni 1.6 kwa tume hiyo, wakiwa na ujasiri kuwa walitekeleza jukumu lao kikamilifu. Licha ya kuwa masihara haya yalitendeka katika sajili ya majina kufanikisha kura ya maamuzi, kinaya ni kuwa kinara wa CORD Raila Amolo Odinga, Stephen Kalonzo Musyoka na Moses Masika Wetangula walitembelea afisi za tume hiyo wakitaka kujua kwa nini iliyochukua muda mrefu kutoa hatma ya saini hizo.
Sisi tukaona hii ni madharau. Kweli. Manake tume ya uchaguzi ni mtumishi wa kitaifa.
This commission was contemptuous of this major coalition, the government in waiting, and we must report this to the people of this country.
You can see it has been serialized.
Baada ya wiki moja, matokeo kutoka kwa tume huru ya kuongoza uchaguzi Kenya yakawa kumaliza matamanio ya mrengo wa CORD kufanya kura ya maamuzi.
The records are empty.
Saini walizojivunia kupeleka kwa tume hiyo zikageuka zikawa vinyago vya ng'ombe vilivyochorwa kwenye sajili hizo, baadhi ya kurasa kukatwa na matukio ya mtu mmoja kujisajili kwa zaidi ya mara moja na kutumia saini moja.
The authenticity of the signatures was not the issue. The 1,633,577 records were further processed, that is taken through a cleaning process, in order to establish those that were valid records for purposes of verification.
There was also a mention of the use of the IEBC register, where Where we have people signing against the register. And you can see we have so many blanks that are not signed. But this was in the initial data, the 1.6 million, it was treated as an entry. But you can see, like in this page, we only have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 signatures.
Ni saini hizi zilizokuwa zimejenga ukuta kati ya mrengo wa CORD na tume huru ya uchaguzi nchini Kenya ilipobainika kuwa CORD haikufikisha idadi ya milioni 1 kwa kupata saini 891,000. Madai yameibuka kwamba tume ya IEBC ni chombo cha serikali ya Jubilee, kuashiria kwamba uamuzi waliotoa kwamba CORD haikuwa na uwezo wa kufanya kura ya maamuzi ulikuwa umeshinikizwa na serikali.
The above electoral infrastructure is in Kenya has virtually collapsed. The IEBC is literally a puppet of the Jubilee administration.
IEBC have now proved, as you have said, beyond reasonable doubt that they are part and parcel of Jubilee. So we cannot, I think it is only fair that they just leave us. Yeah, pack up and go.
Hapa ni kisa cha pwagu kumpata pwaguzi. CORD imeweka bayana tofauti zake na tume ya Issack Hassan na kuiambia kwamba haina uwezo wa kusimamia uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2017 kutokana na udhaifu unaonekana kuilemea tume hiyo katika uchaguzi mdogo.
As Jubilee and as IEBC, that this is now the real start of the struggle to finally liberate this country. We cannot possibly, and I've said this before, we cannot now, it is clear to all and sundry, that we cannot go to the next year's election with this IEBC.
Upande mwingine, CORD wamepatikana katika njia panda kwa kuhusika katika udanganyifu. Hii ni baada ya kila aina ya cheche za maneno kwa tume ya IEBC na kutaka itimuliwe mamlakani.
We wish to warn the IEBC and Jubilee that they dare not take this path again. The times have changed. Critical lessons have been learned from the 2013 fraudulent polls.
Referendum ilikuwa ni yetu. Signature ni sisi tulikusanya, tukawapelekea. Wakatuambia watazikagua na kutupatia uamuzi baada ya siku 90. Wamechukua karibu miezi 5. Na jana badala ya kuwa na uwezo wa kutuita tuketi na wao watuambie kasoro yenu imekuwa hapa na hapa na hapa, wameogopa na kujifungua kwa maofisi zao na kutuma barua pepe kwa vyombo vya habari.
Je, IEBC ni chombo cha serikali ya Jubilee? Iwapo CORD iliwasilisha saini sawa bila dosari kama wanavyodai, ikawaje haya yakatokea? Ni maswali ambayo huenda yakasalia bila majibu, ikiwa ni muda sasa kwa tume hii ya uchaguzi kukipanga chumba chake kabla ya kukumbwa na masaibu zaidi. Nicholas Wambua, Afrika Mashariki, KTN News, Nairobi.
Ulimwengu umeadhimisha siku kuu ya kukumbuka harakati za kukabili ongezeko la kifua kikuu duniani, huku takwimu zikisema kwamba huenda maradhi hayo yanaongezeka barani Afrika. Kijana mtulivu Mark Namaswa amekuwa akipitia takwimu hizo nchini Tanzania, Kenya na vile vile barani Afrika.
Tangu kugunduliwa kwa viini vyake mwaka 1882 na Daktari Robert Koch, kifua kikuu kimezidi kudhihirisha makali yake kote duniani. Wakenya na Watanzania wamejiunga na ulimwengu mzima kuadhimisha siku ya kifua kikuu ulimwenguni, ambapo nchini Kenya hafla kuu ilikuwa katika chuo kikuu cha Kenyatta.
The worst bit of it is when you have a health camp like this, people are tested and they are left without a follow-up. So Kenyatta University is very dedicated and committed into following up through our health unit. Our students know where to go.
Nchini Kenya, kifua kikuu kimekuwa kero huku kikitiwa nguvu na ujio wa HIV na kuwaangamiza Wakenya 9,000 kila mwaka.
The highest number of cases are usually in Nairobi, Western Kenya, and at the coast. These are the areas that register the highest numbers of TB cases.
Aidha, umaskini pamoja na ugonjwa wa HIV ndivyo vinavyochangia kuenea kwa ugonjwa wa kifua kikuu.
Poor socioeconomic status, like poor housing, poor aerated houses, and the behavior of patients. If they know they have TB, they should take some measures preventing to protect their colleagues. If the health behavior is not They are not educated on what they should do, they might continue to spread the TB, like when you cough.
Na hospitali ya Kenyatta ikaanzisha mikakati kama ujenzi wa chumba cha kuwatenga wagonjwa wa kifua kikuu kinachokaidi matibabu.
It costed about 100 million to create. It's a 15-bed facility where you can have eight male patients and 7 female patients or vice versa.
Kenya imeandikisha visa 200 vya kifua kikuu cha kukaidi tiba tangu mwaka 2007. Taifa jirani la Tanzania halijaepuka janga hili na maadhimisho pia yaliendelea.
Kiwango cha ukubwa wa tatizo la kifua kikuu hapa nchini ni zaidi ya wagonjwa 295 kwa kila watu 100,000. Tukikusanyana Watanzania 100,000, sehemu yoyote tutakapokuwa, Watanzania 100,000, basi Watanzania 295 wana tatizo la kifua kikuu.
Maeneo yaliyopata mpigo mkubwa wa kifua kikuu nchini humo ni kama Dar es Salaam, Kilimanjaro, Mara, Manyara, Mbeya, Morogoro, Mwanza, Pwani, Shinyanga, Tabora na Tanga. Kwenye kipindi cha miaka 10 iliyopita, Tanzania imerekodi visa 63,000 kila mwaka. Takwimu za Shirika la Afya Ulimwenguni ziliorodhesha bara Afrika likiwa na vifo 450,000 vya kifua kikuu mwaka 2014. Eneo la kusini mashariki mwa Asia likiwa na visa 460,000, mashariki mwa Mediterranean 88,000, bara Ulaya 33,000, halafu Amerika ya Kusini ikafunga orodha kwa 17,000. Kifua kikuu kinasemekana kuathiri sehemu zote za mwili isipokuwa nywele na makucha. Na kila mwaka watu milioni 8 huambukizwa ugonjwa wa kifua kikuu kote ulimwenguni. Mark Namaswa, Afrika Mashariki, KTN News.
Na sasa ni wakati wa kuvuta pumzi, na Afrika Mashariki ikirejea itakuwa ni awamu ya Maisha Afrika, makala yanayoangazia maisha ya vijijini na mijini ya wenyeji wa bara Afrika. Usiondoke.